Tunahitaji tu hekima ya Mungu kwamba Mungu, leo naomba hekima mpya kwa namna ya kuenenda juu ya hii familia, namna ya kuzungumza na hao watoto wanielewe, namna ya kuzungumza juu ya huyu baba leo aelewe ninachokizungumza. Mbali na hapo, ni maneno tu mawili yanaweza yakasababisha ugomvi wa mwezi mzima, hata bila salamu, bila maelewano, bila nini. Kwa hiyo tunahitaji kufundishwa na yeye kwamba kama mwezi uliopita nilivuka kwa amani, Baba naomba maelekezo tena mwezi huu ninawezaje kuenda na hii familia? Ni kama mama, kama kiongozi, nitawezaje kuwaongoza? Nitafanya nini? Hata kama tumezoea kula ugali na dagaa, basi nisaidie, nipe maarifa namna hata ya kubadilisha ili dagaa lipikwe kwa staili gani waelewe. Ni vitu vidogo, lakini tunahitaji hekima, tunahitaji maarifa, tunahitaji tufundishwe na yeye, atuonyeshe, atusaidie. Lakini vidogo hivyo hivyo vinaweza vikatufanya tupotee, vidogo hivyo hivyo vinaweza vikatusaidia tukavuka na tukapata maarifa ya kutusaidia.